Siku nzuri ya Jumatatu tarehe 30 ya mwezi wa 12 mwaka 2019. Hapa panaitwa Habari Clouds na huyu ni Harris Kapiga. Karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi zinaitwa Habari Tanzania. Taharuki kubwa imezuka kwa wananchi wa mtaa wa Semtema A, manispaa ya Iringa, baada tu ya kuibuka sakata la mwanamume mmoja aliyejulikana kwa jina la Arnold Mlei maarufu kwa jina la Big kudaiwa kuwafanyia ulawiti zaidi ya watoto 24 huku akiwatishia kuwaua iwapo watatoa taarifa ya vitendo hivyo. Taarifa ya Agustino Kihombo inafafanua zaidi.
Mtoto wako atoka asubuhi sana kwenda shule.
Hapa si mahala pa msiba, ila ni machungu ya baadhi ya wazazi wa watoto waliofanyiwa vitendo vya ukatili, na hizi ndiyo hisia zao.
Kiufupi mimi sijui kwamba walitishiwa, sio mimi nilipopata tu hilo na kunithibitishia mama ni kweli sisi tunaingiliwa, niliwapeleka moja kwa moja dawati.
Mbona tuko karibu na watoto, basi tulimetokea. Sababu alikuwa anatoroka, tulishawahi mkatalia sababu alikuwa anarudi nyuma kimasomo.
Alikuwa anatutishia, amesema yeye atatuua na tukisema tukienda wote jela atatunyonga huko huko. Nikamwambia sawa mwanangu.
Napata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya watoto wahanga wa tukio hilo. Wanaeleza hasa sababu zilizochagiza kufanyiwa vitendo hivyo.
Tulikuwa tunacheza hapo nje, akawa anatuita. Ndio tukiwa tunaenda kule chini, anatupa game, ndo anatufanyia kitendo. Anasema tukikataa anatuua.
Alishawahi kunifungia chumbani kwake akiwepo yeye mimi na yeye akiwa na kisu. Siku ya kwanza ambayo alinifanyia hichi kitendo. Alivyomaliza akaniambia, ukisema hiki wote sisi hapa tutapelekwa polisi.
Kufuatia vitendo hivyo, mkutano maalum kujadili swala hilo ukaitishwa, na haya ni baadhi ya maoni ya wananchi wa eneo hilo.
Juu tuwasaidie hao wazee. Unakuta binti au kijana ana mtoto, yani amezaa kwa watoto, matokeo yake anakuja anamwachia bibi. Yule bibi ukitaka kuangalia hawezi kumwangalia yule mjukuu wake, yani hawezi kumkea kama vile ambavyo wewe mzazi ambavyo ungeweza, wewe mtu ambaye unajiweza.
Wababa wengi tunawaachia wamama. Wamama wana shida sana juu ya watoto wa kiume. Unakuta mtoto yuko form 1, form 4 ameshapita kiasi kumnyanyasa mama. Mtoto kimwambia anasema kwamba wewe kama nani, lakini baba akiwa kipaumbele mambo mengine anaweza kasaidia msaada mkubwa sana.
Na hii ndiyo kauli ya serikali kupitia kwa mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesela juu ya hatua zinazopaswa kuchukuliwa ili kudhibiti vitendo hivyo.
Kacheka siku ya harusi ya mwanae. Baba hacheki na mtoto, mtoto hawezi kujifungua kwake. Mtawatesa watendaji wangu na polisi wangu bure, kwa sababu wazazi wenyewe inaonekana kuna dalili za kubariki hiki kitendo. Na wale wazazi ambao hawajatoa ushirikiano wale, nipe listi yao.
Pamoja na uwepo wa vitendo vya ulawiti, lakini pia mkoa wa Iringa unakabiliwa na changamoto ya ukatili wa kijinsia, ambapo katika kipindi cha mwaka 2019 zaidi ya watoto 404 na wanawake 37 wamefanyiwa ukatili ikiwemo kubakwa. Kutoka mkoani Iringa, mimi ni Agustino Kihombo wa Clouds TV.
This is very serious. Kwa maana hiyo, kama kuna sheria ambayo itachukua mkondo wake ifanyike hivyo. Na wazazi tukae karibu sana na watoto wetu na tujitahidi kuongea na wao kwa uwazi sana. Dunia hii imekengeuka na imeharibika sana. Tathmini inayoonyesha hatua ya shirika la reli TRC kuanzisha safari ya kutoka Dar es Salaam hadi Moshi mkoani Kilimanjaro imepunguza msongamano wa abiria kwa kiasi kikubwa katika kituo kikuu cha mabasi yaendayo mikoani au mikoa mbalimbali cha jirani cha Ubungo. Aziz Kendamba amefanya mazungumzo maalum na mkurugenzi wa TRC na meneja wa kituo cha Ubungo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ni majira ya mchana katika kituo hiki kikuu cha mabasi yaendayo Mikoa mbalimbali, lakini pia nchi jirani. Hali inaonekana kuwa ni utulivu, kila abiria akisubiri safari ya kuelekea katika mkoa ambao anaelekea, lakini pia wale abiria ambao wanaelekea katika nchi jirani. Lakini kama ambavyo inafahamika kuwa kila inapofika nyakati za msimu wa mwisho wa mwaka, kituo hiki huwa kinakuwa na msongamano mkubwa sana wa abiria, lakini safari hii hali imeonekana kuwa tofauti sana. Abiria ni wachache na mabasi yanafanya safari zake za kawaida. Sisi Clouds TV Habari tumefika hapa na kuzungumza na meneja wa kituo hiki kutaka kufahamu hali ya usafiri wakati huu wa msimu wa mwisho wa mwaka ipoje.
Kwa ujumla imetusaidia sana kuondoa msongamano mkubwa ambao ulikuwa unajitokeza kipindi cha nyuma kwenye kituo chetu. Na hivi tunavyozungumza na nyinyi sasa hivi waandishi wa habari, tunakaribia kwenda kwenye mwaka mpya, hali ni shwari, abiria wanaondoka vizuri, malalamiko ya kupungukiwa tiketi hamna, mabasi yapo yanaondoka kwa wakati.
Tukataka pia kufahamu tathmini ya idadi ya watu wanaoondoka kila siku kwenye kituo hiki kuelekea mikoa mbalimbali, hususan mikoa ya kaskazini pia ipoje.
Hizi sikukuu huwa tunaondoa mabasi zaidi ya 350, yakishuka sana 340 kwa kila siku. Lakini kwa sasa hivi tumeanza hizi sikukuu kuanzia Krismasi na tunaelekea mwaka mpya, tunaondoa mabasi 400. Kwa hiyo ukipiga hesabu ya hapo ni zaidi ya wasafiri 25,000 au mpaka 26,000 wanaondoka hapa kila siku.
Hapa tuko na kaimu mkurugenzi wa uendeshaji Bwana Focus Sahani, yeye akatuambia tathmini ipoje tangu kuanza kwa ruti hiyo ya treni ya kutoka Dar es Salaam kwenda Moshi.
Na mpaka sasa hivi tangu tumeanza ni takribani wasafiri tumesafirisha abiria 7,800. Kwa hiyo unaweza ukaona uhalisia sasa kwamba ni sawa na mabasi mangapi yenye abiria 65.
Tathmini ya kawaida inaonyesha basi moja la abiria lina uwezo wa kuchukua abiria 50 mpaka 65. Lakini tangu shirika la reli Tanzania lilipoanza kutoa huduma ya treni ya kutoka Dar es Salaam mpaka mkoa wa Kilimanjaro, mpaka sasa hivi limeshasafirisha takriban abiria 7,000. Mimi naitwa Azizi Kindamba, Clouds TV, Dar es Salaam.
Asante sana Azizi Kindamba kwa taarifa hiyo ambayo inatupa matumaini zena ya kusafiri kwenda kwetu Moshi. Mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba ameonya kutokufanyika kwa vitendo vilivyofanyika katika uchaguzi wa serikali za mitaa na kusababisha wagombea kupita bila kupingwa, kuwa hali hiyo ikirudia inaweza kuvuruga uchaguzi mkuu mwaka 2020. Rich Chezoza ameandaa taarifa inayosomwa kwako na Ntibashima Edward.
Ikiwa imesalia siku moja kuisha kwa mwaka 2019, mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Haruna Lipumba anakutana na waandishi wa habari na kutoa tathmini yake kwa mambo 23 ikiwemo kuweka wazi kutoridhishwa na namna uchaguzi wa serikali za mitaa ulivyoendeshwa.
Ni muhimu sana uchaguzi wa mwaka wa 2020. Watu wote wanaotaka kugombea nafasi mbalimbali kupitia vyama vyao wapate fursa ya kugombea. Kura zipigwe, aliyoshinda atangazwe kuwa ameshinda.
Profesa Lipumba ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uchumi akaeleza kuwepo kwa ugumu wa kufanya biashara nchini.
Ugumu wa kufanya biashara unapunguza uwekezaji wa sekta binafsi katika maeneo mbalimbali ya uchumi na kwa hiyo kupunguza ongezeko la ajira. Vile vile ugumu wa kufanya biashara unasababisha kupungua kwa kampuni mpya zinazosajiliwa.
Kufuatia kauli hiyo ya Profesa Lipumba, tumezungumza na mhadhiri mwandamizi ambaye ni mchumi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dr. Abel Kinyondo anayetoa mtazamo wake.
Mazingira ya biashara bado tuna changamoto kidogo, ingawa tumeimprove kidogo, lakini bado tuna changamoto. Sisi kwa nchi 190 za duniani ambazo zipo katika ranking, sisi tuko wa 141. Wenzetu Rwanda wao ni wa 38, Kenya wa 56, hata Uganda wa 116. Sisi tunawashinda Burundi tu wa 166, na mambo yanayotokea Burundi tunaelewa. Mwaka 2010 sisi tulikuwa tuna ranki wa 125.
Licha ya lalamiko kubwa kwa wanafunzi wa elimu ya juu, ni baadhi yao tu kutokupata mkopo kutoka bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Changamoto ya malazi Hii imekuwa ni zimwi linalokuwa likiwamaliza kimya kimya. Taarifa zaidi na Asia Matona.
Katika kukabiliana na tatizo hilo, serikali ikaona haiwezi kulifumbia macho, huku kukiwa na nyumba za mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF Kijichi zikikaa bila kutumika. Katika kutii agizo la serikali, NSSF inaingia makubaliano na vyuo vya IFM, DUCE, Mwalimu Nyerere na CBE kuzitumia nyumba hizo kama hostel.
Kwetu sisi wakati tunakamilisha utaratibu huu wa kuwapangisha, tunajua kabisa soko likoje, na wao wanakuwa na uhakika kwamba wanaweza wakaenda kuzungumza na wanafunzi na kuwaeleza kuhusu uwepo wa makazi haya.
Wakizungumza mara baada ya kupokea nyumba hizo, wakuu wa vyuo hivyo wakatoa mtazamo wao.
Chuo tuna changamoto kubwa sana ya nafasi kwa hosteli kwa wanafunzi wa kike na wanafunzi wa kiume. Kwa mfano sisi DUCE tuna wanafunzi 6,000, karibu 6,000 ambao wamesajiliwa, lakini uwezo wa chuo ni kuweza kuwapa malazi wanafunzi 420 tu.
Sisi kwa kweli tutakuwa wanufaika, kwa maana wanafunzi wetu watapata sehemu nzuri ya kukaa ambapo wanaweza wakajisomea.
Wengi kwa kweli walikuwa wanahitaji kukaa hostel kwa sababu ya umri wao, mazingira yalivyo, wazazi, vyuo vyenyewe tunapenda watoto wawe kwenye uangalizi ambao unawapa usalama.
Na hivi ndivyo wanavyuo walivyopokea mpango huo.
Wanafunzi wapata dhima ya maradhi, kwa maana huko mitaani tunapata matatizo makubwa, masuala ya umeme, masuala ya wezi, vibaka, wadada, vipindi vinasomeshwa mpaka usiku sometime, kwa hiyo inakuwa usalama unakuwa ni mdogo.
Rafiki yako mwewe pia kuna jambo ambalo ameliona siku hii ya leo, nataka nikukaribishe tuweze kuona jicho la mwewe.
Dhahabu ya kijani ndivyo unavyoweza kuiita bidhaa hii ya korosho ambayo inapatikana kwa wingi mikoa ya Mtwara, Lindi na Pwani. Kwa wewe unayefikiria kwa nini zao hili limebatizwa jina hilo, Mwewe anakuongezea lingine. Korosho ndiyo zao la biashara hapa nchini linaloongoza kuliingizia taifa fedha za kigeni. Hata hivyo, licha takwimu hizo anazokupa Mwewe, kitendo cha uhaba wa magunia kwa ajili ya kufungashia bidhaa kimemstua Mwewe. Mwewe amefika halmashauri ya wilaya ya Masasi mkoani Mtwara na kukuta wakulima hawa wakikosa magunia na wanayoyapata wanauziwa kwa bei ya juu. Wahusika hivi inawaingia akilini kweli? Kwa nchi ambayo tunalima mkonge wenyewe, tuna viwanda vya magunia, halafu eti wakulima walalamike kukosa magunia kwa ajili ya kuhifadhia korosho kweli? Mko wapi wahusika mnaosimamia zao hilo? Nyie si ndio wenye jukumu la kuhakikisha wakulima katika wilaya ya Masasi wanapata vitendea kazi vyote vitakavyorahisisha ufanyikaji wa biashara hiyo? Mwewe anawauliza, mnakwama wapi? Ili kuondoa usumbufu kwa wakulima, Mwewe anawataka wahusika kumaliza tatizo hilo la ukosefu wa magunia ili mambo yasiwe mengi. Kutoka halmashauri ya wilaya ya Masasi mkoani Mtwara, Mwewe amewaonesha, alafu huyo anaruka zake.
Asante kwa uwepo wako, utaendelea kuwa pamoja na mimi katika habari kimataifa.
Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.